Tukae pamoja, tukae pamoja.
Umberto, wewe unafanya commentaire?
Commentaire gani uko nasema?
Niko nasema commentaire yenye unatia mgrupe yetu ya WhatsApp.
Ah, buyana na wewe bwana. Ah, njoo ulizo gani uko ndani unaniuliza? Wewe peke unaona kama mimi na mazaitia sai sai na mimi naiandika. Kisha uko unaniuliza nini? Maana sina droit kuwa naandika mu groupe.
Umberto, inafo retirer mbio commentaire. Tosha hii message yako mbio mgrupe.
Mbo, so naambia vile kisha niliandikia nini? Juu après quelques minutes uanze niambia ni retire.
Shangale. Hizi ma message za hivi, ma commentaire za hivi ni za kukosa adabu na ziko na hatari sana. Inafo lombe huruma groupe yote antuka ujiexcuser sai sai, Umberto.
Lakini njo probleme tu ile kabisa bwana.
Njo vya hivi byoko unafanya sasa.
Eh? Bwana mimi nakwambia, mimi nakatala, mimi sitalomba huruma. Jua kuna vya mbali mimi naona mimi naandika mwe groupe.
Nini? Tosha hii message yako ya bwerere mu groupe. Kwa kila konje bonono naweza acha mu groupe hivi.
Ah, sitatosha.
Nini komu? Eh?
Uliza, uliza Umberto.
Masauti zenu ziko naenda mbali. Eh? Mukartie yote kwa sikia makelele yenu. Eh?
Si udabu yana ndiko natafuta kumalisha vitu hapa.
Probleme gani? Probleme gani?
Eh bwana, alewogu ngoski nikwambie.
Ni?
Mie niliandika tu ka message ka kidogo ka blague mu groupe yetu ya WhatsApp.
Ndi.
Nikaambia master mwa wa mwele kabila ingine kule vile, nikaambia kuna lukicho la makali sawa scorpion.
Nini?
Ile tu.
Unasikia sasa?
Kweli uliandika vile mgrupe?
Ndio niliandika.
Waza hata we peke Alain. Kisha nasema niko nakomalisha maneno.
Eh, siki.
Umberto, dabi kwa sheria sana.
Eh.
Hii ni mizamu mubaya.
Sana.
Mizaza hivi ziko na hatari sana. Eh? Tena mubaya mubyote. Nikono ulifanya en public, mu group WhatsApp.
Eh bwana, ale mimi vraiment tani excuse juu mimi siaona hata ko problème iko mpaka pale. Eh? Nyie waoli si ba comprendre. Njoo kusema manake mtu ana tena droit kwa anafanya taka mizaka kiloko mu groupe.
Ai. Njoo miza ile.
Eh? Make nisichekesha hata watu hata mu groupe.
Njoo kuchekesha ile.
Sikia Umberto. Kama mina insiste na kukushauri retire ile message haiko kuburi.
Eh?
Hayapita hata siku mingi, profeto wa historia alitufasiria mauaji ya batu ba mingi yenye lipitikanaka zamani. Na yenye myombeto alikufia kamo, nao ilianzaka tu hivi hivi kumaneno kidogo sana hii.
Ambia.
Bien hivi ndio tumayo maana kufa.
Vitu wa hivi, wa kidogo.
Njo vile. Haujue kama miza kidogo ya kuzarau wengine batu. Batu balifikiaka kuanza ita wengine majina ya manyama za makali juu ya ubaguzi ya ukabili, kisha polepole chuki na mizozo ikiendelea na ongezeka mpaka bakafikia kuanza wana sa vile manyama.
Eh. Mama dawu yana. Make kama ni vile akatuka mizaka kiloko ke nilituma mu groupe kanaweza fikia mpaka kule.
Ndiyo.
Ndio. Unajua Umberto, ukishapatia mtu jina ya nyama makali, eh? Pole pole tu tutafikiria kama ule mtu naiko na hatari sasa ile nyama makali.
Njo vile.
Eh. Nafasi moja mua tu vile vile kisoma za ile nyama makali.
Kama ni vile mimi natafuta vute message.
Vuta.
Inafaa ni retire sai sai na niombe huruma mu groupe.
Pale unafaa bien.
Telefone yangu.
Tukae pamoja, tukae pamoja, tukae pamoja.
Tuma maoni yako kwenye namba hii 09 77 021 000.